God literally, God rewards hard work. He does.
He does. Yeah.
He does. Si tulicreatiwa kufanya kazi.
Mm-hmm.
So akicheki from heaven, huyu jamaa mazee, huyu jamaa ako na bidii.
Anajituma.
Anaachilia kabaraka fulani hivi, hiyo bidii inakuwa rewarded. Yeah? But you have to put yourself out.
You're right.
If you don't put yourself out and sit back and be like, mazee hakunanga jobs, hakunanga hivi.
Kunanga hizo. Karibu sana bro. You tell us your name na yeah, you understand.
So my name is Andrew Sikudhani Kadzoyo. Si nikisema zote zaidi ni sawa?
Kabisa.
Serikali inakutambua hivyo.
Serikali inanitambua hivyo.
Okay. Okay, nice one.
So just in case unipate niko accused, hizo ndo majina zitatokea.
Andrew Sikudhani Kadzoyo.
Kadzoyo.
Kadzoyo ni kamoyo kadogo, unasikia kaka Jimmy. Wewe mtu kutoka kule Central.
I get it. Mm-hmm.
Lakini wangu ni mkubwa.
Hmm.
Wangu ni mkubwa.
Bas.
I mean wazazi wangu sijui walikuwa nafikiria nini. Kwanza hata si wao, ni babu yangu, sijui alikuwa anafikiria nini.
So ni la babu.
La babu.
Like hakudhani utakuwa na moyo mkubwa, so sikudhani Kadzoyo.
Unaona? Hebu imagine hizo majina zote tatu zichanganywe. So
No pun intended.
I know.
Sikudhani Kadzoyo.
No, sometimes najiintroduce. Eti my name is Andrew Sikudhani Kadzoyo. Alafu msee anadhani, Andrew hakudhani anaitwa Kadzoyo.
Anadhaniaje na udhani?
Anashindwa kwani ni aje?
Hakudhani anaitwa Kadzoyo.
Anyhow.
Yo, that's such a unique name.
Nalaumu wazazi wangu.
Mm.
Nalaumu wazazi wangu. But I love the name Sikudhani.
You do?
I do. I do, because they did not expect.
Mm.
The same way I did not expect I would be on this podcast today.
Right.
Yeah.
You know, hata mi sikudhani. Unaona jina yangu inaingiliana tu hapa.
Yeah, jina lako inaingia.
Uh-huh.
Unaona sasa?
Lakini it's good to embrace our African names.
Right.
For sure.
Yeah. We are happy today tuko kwa hii space. Wanja, ama unasemaje?
Hey, hey, I'm happy.
Kwa hii space inakaa fiti sana.
Mm.
Hii space inakaa poa.
Very nice, very calm ambience. Mwah. Oh, vibes on vibes.
Hapa hata huwezi kuwa na suicidal thoughts mazee.
For sure.
How?
For sure.
How?
Ukikaa hapa tu yani unaona tu.
Yeah.
Uketi hapa tena
Green,
Yes.
ukaninyonga.
art.
Ukikaa hapa yani tu unakaa tu unadhani uko na TX hapo nje.
Where's?
Kumbe ngoja na pikipiki kaka Jimmy.
Gari hapa siku hizi inatoka.
We.
This is a nice space.
Yeah, it is.
It is Andrew's place by the way. Hapa hii space ni
Oh, yeah.
Yes.
ina iko fiti.
Yes, yes, it is.
Congrats, first of all.
It is. Thank you. Thank you very much.
Tell us about it, kidogo.
Tell us about it kidogo tu hapa.
So sasa jana nilikuwa na discuss na one of my team members wa marketing. Jina hii place inaitwa Merime. Lakini mazee tuko Kenya, alafu tuko pwani. Nashangaa tu mtu anasema tu Merime. So kwa twende tu na Merime.
Bro, hadi mimi nilisema tu Merime, nipeleke Merime.
Twende tu Merime. Si ndio? So tuka-agree tutasema tu Merime, alafu the right pronunciation tutaiweka tu kwa akili.
Merime. Okay.
Ona, hiyo kuwa tuko pwani hata si shida. Tuko Kilifi.
Tuko Kilifi.
Alafu tuko kiwandani.
Alafu tuko ay.
Mkoroshoni kwenda huko.
Mkoroshoni huko.
Uko mjini yani.
Yeah.
Acha tu tuite Merime.
So tuseme tu Merime
Acha tukubaliane tu.
Merime, Merime iko sawa.
iko tu sawa. Iko tu sawa Merime.
Oh, so it was Merime, Merime.
Yes, Merime, Merime.
Okay.
Alafu kuna msee mwingine hapo anasemanga Merim. So unashindwa sijui ni kusoma kwingi. I mean it doesn't matter. Ni Merime.
Hivyo.
Merime.
Ukisema Merime, Maraim, Merime.
Iko tu sawa. Iko tu sawa.
Bora tu M iko, R iko, M nyingine iko.
Mm-hmm.
Bora tu.
Nisamee tu.
Bora kuna
Bora tu uko mbele kuna. Lakini unapenda nyama. Hiyo ni mbuzi unafikiria.
Ako guilty hapo, ako guilty.
Guilty.
Guilty as charged.
You're guilty as charged, right?
Guilty as charged.
Yeah, so Merime Space ni one ni co-working space.
Mm-hmm.
Tulianza hii space sometime back in 2021, lakini tulikuwa somewhere in town. But we had a very small space. Like hii space yenye tuko sahii ndo space yenye tulikuwa nayo. Tulikuwa tunalipa very heftily. It was a lot of money. So nikafikiria we need to be able to do more Because we don't just want to do a co-working space. Tulikuwa tunataka pia kusupport entrepreneurs, wasee wa biz. So we wanted a bigger space. So kimungumungu hivi tukajipata hapa. Tukajipata hapa. So we set up here in 2022. And so we have, tuko na e-shared space, tuko na private offices, tuko na boardroom, hapo nje tuko na outdoor space. And bado ni work in progress, a few things we are changing. Tuko na conference hall hapo yenye inaweza kuhost watu ka 50 plus hivi. So yeah, that's about Merime Space. Vision yangu ya e-space ni nisaidie wasee waweze kufanya kazi vizuri, so the co-working part, because unajua kama unataka kuwa productive unahitaji space yenye itakupatia environment yenye utakuwa productive. But pia on the other side nataka hii space pia ikuwe part of kudevelop entrepreneurship in Kilifi. So like wasee wa biz wanaweza come, mwenye hana ofisi. I think very soon kuna kitu nimefikiria, we'll start doing support for entrepreneurs. On the side pia na run startup fund. So ini space ya co-working but pia supporting entrepreneurs and small businesses.
Sasa mimi nitauliza tu kwa hii field niko. Inaweza kuwa hapo nje hapo outdoor hapo. Inaweza kuwa space good for music, like tukuje tu na nikuje na wasee tu jam tu hapo for like 2 or 3 hours alafu tuende zetu.
Yeah, for sure. For sure. I mean, that depends kama itakuwa a working day, because a working day like today, apart from to set up hii, utakuja kupata hapa wasee wamekaa wanafanya kazi. But weekend, yes, for sure there's enough space for you guys to set up something there na mukule muziki as long as you want.
Okay.
There is, yes. So the idea for the outdoor space is also that we can host events. Previously kulikuwa tu na hizo mabao zenye tumeweka hapo, but right now we are trying to set up some things zenye ziko adjustable so that whenever we can host an event, we can adjust those seats, alafu watu wanaweza kaa hapo, and then the conference hall is openable, so ideally hizo boards zinaweza kutolewa, and then that actually can be, it can be, tunasemaje, it can be a stage.
All right.
So the idea is to be a very multi-purpose space in the long run. Yeah.
Okay.
Okay.
So like at what point in time were you like, okay, now I need to set up a space, I need to do this and this? What was going through your mind?
So one, background yangu for sure, I think tumeruka. Nimetaja jina tu peke yake na hamkudhani jina yangu.
Tumecheka cheka tu, hatukudhani unaweza itwa hivyo.
I know. Anyhow, so just quick background.
Yes.
Mi ni mzee wa Kilifi. So nimezaliwa place inaitwa Dida, hiyo msitu on the other side.
Kwa kina hii yani huko.
Yeah. So nimezaliwa hiyo place, nimeenda Dida Primary, alafu nikaenda Sokoke Secondary. Hapo ndo tulipatana na Mzito Peter huko. So akili yangu ilikuwa imefungika hapa, by the way.
Kwa hivyo wewe na Punjabi Muhindi mmekuwa
Tumejuana, tumeenda shule moja, so yeah.
mmeenda shule moja na Peter. Peter Oa, Peter Oa tafadhali.
It's time.
Tumeenda shule moja na Peter.
Schoolmate, si classmate.
Ni schoolmates, si classmates.
Oh. Nilikuwa nadhani ni classmate.
Schoolmates.
Nilisema Peter fanya wewe bwana.
No, si classmates. Si classmates. Mi hata sikumbuki ulimaliza mwaka gani? Huyu Peter sikumbuki alimaliza mwaka gani.
2018.
Right? Okay. No, mi nilitoka huko 2012. So I think kupatana kwetu tulipatana because I always go back to my school, by the way, my
Oh.
Oh, okay.
high school, talk to students and all that. So that's how we met. I think time tukipatana huko nilikuwa napiga picha fulani za kutengeneza website, alafu nikapata yeye pia akona picha or something. And then that's how we got to know him and that's how we got here. So yeah, and then nikamalizana na high school, nikaenda kampo, kafanya commerce, specifically nika specialize in operations management. That was in University of Nairobi. Nika work Nairobi for like 3.5 years. And then I decided, mazee, kwetu kuna nihitaji. Kwetu kuna nihitaji. So I said I'm going to move back home and be part of the growth that is happening in Kilifi. There's a lot of growth that is happening here, by the way.
Yeah, for sure.
And one of the things I noticed was, hii concept ya shared office space, co-working space, it's very rampant in Nairobi. But here, no, it wasn't here. So for me, it was a niche. Na kuna wase wengi wenye wanahamia huku. By the way, hizi mitaa ukitafuta freshi, utapata huku kuna watu wazito wenye ni virtual workers, they only work online. Lakini hawana place ya kuwork. Most of them wanajiset tu home kwao, wafanya kazi home. Na sometimes mazee, home inaweza kuwa ngori kufocus vizuri.
So I was like, I think it would be a good time to set up a space like this. So tukianza 2021, it was a very small space. Kuna ile table iko pale, we had like two tables only. And on one side I had my team, so tulikuwa tunafanya stories za IT, and then on the other side tulikuwa tuko na what we call a shared office space, which was just 8 spaces. So this, what you see here, is actually growth that has happened over about 4 years.
So ukianza ulikuwa tu na 8 spaces.
8 spaces. And right now we are talking about all this. So this space only can take up to 15 people each shared. Tuko na private offices, tuko na boardroom, tuna conference hall. Na kuna wengine sometimes wanataka kukaa huku nje na wako huko nje. Sometimes kuna mwingine tu anataka kukaa kwa hii kiti. So like capacity yetu in terms of watu kuwork, we can do even 20 plus people at a go. Yeah, so it's growth.
That's growth. That's growth.
It's growth, yeah.
Nice. Sasa mimi maswali yangu ni ya kizushi. So
Zusha, zusha, zusha bro.
zusha.
Zusha.
So tuna link vipi Merime na the youth huko nje wenye wako so unemployed yani? So unajua saizi kesi za unemployment zimekuwa nyingi sana huku, mostly Kilifi.
Yeah.
Sijui kwingine, lakini kwa sababu nimekaa kidogo Kilifi, nimeona most
Yeah. So unahitaji exposure.
nimetoka toka, lakini sasa just like you umesema home needs you, si ndio?
Yes, for sure. Yes.
Sasa pia mimi nikaona tu wenyewe Kilifi ni nyumbani and Kilifi inanihitaji.
Yeah, okay.
Ndio maana tukaamua, so for instance podcasting Nairobi kila mtu ana podcast saizi.
Yo, for sure. Yeah, that's true.
Yeah, kila mmoja ana podcast, lakini Kilifi County si wengi.
Yeah. Si wengi. Yeah.
Tuseme ni Tukutane tu.
Yeah.
No offense, tuseme tu ni Tukutane.
Tuseme hivyo, si ndio? For sure.
No.
Maze, we have a very youthful population. Okay. So I think napendanga kuzungumzia issues when you give them a background. Our population is very youthful. I think more than almost 60% of Kenyans, sijui hiyo statistics kama ni correct, but wako less than 35 years. Okay. And then we have had actually a very mediocre education system yenye tu inatutrain tu kucram vitu. By then nikiwa high school watu walikuwa wanadhani mimi ni chopi. Mi si chopi. Ilikuwa tu nasoma kidogo, lakini nahakikisha ile kusoma kwangu ni karibu na mtihani.
Afu.
Juu sasa ni mtihani tunahitaji kupita. Si ni mtihani tunahitaji kupita mazi.
Hataki kushika, ni mtihani tunajua kupita.
Ni mtihani.
So unapita tu mtihani, si ndio? When I joined campus, me by end of first year nilikuwa najua mi sitaki first class. Jua itanisaidia. Na kwanza hawa lecturers hata they will not even see my exam and mark it. At the end of the day, does it even matter?
Right.
It doesn't.
Does it even matter? That is what?
Yeah, so 2 weeks to the exam, mi nitaingia, nita transnight as much as I can. Hiyo exam nitafanya vizuri. So nilipata second class hapa. Sikuwa nataka first class. Juu hainisaidii. So I tried to focus on building my skills. So nikiwa kampo, background yenye natoka, maze saizi watu wananicheki niko na tumbo, wanadhani huyu jamaa amejaa, lakini ni tumbo tu peke yake.
Anaishi fiti. Anaishi fiti.
Now, lakini my background, background yangu was very difficult.
Lies.
So mi kampo, I almost jipeleka mwenyewe. I had a little support from politicians hapa na pale. Na kwanza hiyo story by the way inaniudhi. Tukiwa high school walisema we fanya bidii mazee, ukipita tu unapata ile support yote unahitaji. Mazee sokoke nikadunga A. A ya kwanza Kilifi County, A ya kwanza kwa hiyo shule. Alafu hakuna support. Hakuna.
Na ulikuwa unasoma kidogo.
Nilikuwa nasoma kidogo. Mimi nilikuwa nasoma
Wewe unatudanganya.
Hiyo si kidogo, bro.
kidogo.
Ametudanganya.
No, niko serious.
Sio kidogo.
Unatoa clean air, unasema ulikuwa unasoma kidogo.
No, I am just too aware of myself.
Sema kile.
Mi najuanga concentration span yangu ni X, Y, Z.
Uongo bana. Wewe hauko unaenda games, wewe hauko unaenda, yani hauko unaenda, ulikuwa unabaki class ukifanya maneno.
No, so that's true. Sikuwa naenda games. Hiyo ni ukweli. No, sikuwa nabaki class. Nilikuwa naenda tu kuchapa marounds na mabeshte zangu. Prep ilikuwa 7 to 10, lakini nahakikisha mi ikifika 9 akili yangu imechoka, naenda kusumbua wasee. Alafu exam ikikam bado nawapita.
After umesoma hizi 2 hours hapo. Wewe ulidanganya wenzako.
Mi span yangu ilikuwa hiyo 2 hours. Hiyo 2 hours naitumia vizuri maze. Alafu mwalimu akiwa class mi nasikizanga vizuri sana.
Sikuangi yule mse mwenye asikilizangi. So nikichanganya hiyo ya class na ile ya 2 hours yenye nimesoma,
Yaani kidogo ya 2 hours.
Umetosha.
ah, mi niko sawa. Wase wanang'ang'ana, wana transnight, wakikuja kwa exam bado nawatandika. Anyhow, ni kujua tu how to do things. It's just knowing how to do things.
Ulikuja tu kusurvive hapo mahali kwa
For sure, yes.
Yeah, ulikuwa na strategy.
And yes, nilikuwa na strategy.
alikuwa na strategy nzuri.
And campus it was the same. But campus I realized huku mazee, education system yetu ni define ati nimesoma kitu accounting alafu naambia ni define accounting. Inanisaidia aje? Nipatie real time example mazee. Nifanye profit and loss account ama balance sheet. So I stopped working for first class, as early as first year. But what I did is I immersed myself into learning things, getting skills. Kuna organization ilini sponsor for high school and they had several opportunities kuorganize conferences, kwenda kwa matrainings, kukuwa trained for startups and starting businesses. And sometimes I would leave campus for a whole week, because hizo vitu nilikuwa najisaidia nazo pia zilikuwa zinanipea kadoo ka kusurvive nikiwa kampo.
Zinakupea do. Kampo.
So all those things are the ones that actually built up to me getting my first job. Na nilipata first job yangu kabla actually nimalize kampo. And it was networks and it was experience. Now, my perspective about unemployment is shida ni education system. We are just churning out wenye they are not skilled enough. Okay, we are churning out people wenye they are not accustomed to what the market requires. And at the end of the day, we are not encouraging even entrepreneurship. Kuanza biz na kurun biz kwa hii nchi mazee ni ngori. Juzi nilikuwa ofisi ya KRA. They need this, they need that. It's difficult to do business in Kenya. But the reason I love entrepreneurship is because I know that's the only way we are going to solve unemployment. Okay? Right now, I run like, I think about 3 brands. My whole team is like 10 people right now. Okay? So if we have another person that has a team of 10 people, and another one with a team of 10 people, and another one with a team of 10 people, if we had 1,000 of those, hao ni wase wangapi? Hao ni wase 10K. Okay? So entrepreneurship, I believe, is the only thing that is going to solve unemployment. But the other thing also is getting skills. Skills, easy, easy. So nikiboeka, by the way, kwa nyumba na kuanga, niko na toolkit yangu ya kufanya carpentry. I think nikiretire nitafanya carpentry. Right? But people do not want to think about these things. Sio? Naambia wasee, cheki. Si lazima uende college, uende kulearn sijui business management ama sijui nini. Si uende enda pale ujifunze welding. I have coached businesses, okay? Msee wa welding anakuchapia turnover ya 450K per month. Ako na workshop ya welding. We unang'ang'ana nataka employment upate 25 Gs at the end of the month. Okay? Msee wa carpentry, hizi viti zote hizi, you can imagine how much hizi viti zilicost.
Kuja gigs wapi?
Nani alitengeneza? Si ni msee wa carpentry. Msee alishona hizi ni msee wa, huu ni tailor.
Tailoring huko.
Huu ni tailor. And these are things that we need forever. Forever tuko na makalio yenye itahitaji kukaa, so tutahitaji viti.
Kukaa.
Forever watu wanajenga.
Makalio alikuwa
Najaribu kuwa na heshima.
By the makalio ilikuwa imetulia tu.
Ulikuwa umetulia, angalia hiki. Ghafla
Ungesema tu tunahitaji kukaa.
tunahitaji kuketi.
Haikuwa lazima.
Ni lazima bana.
Anyways, imeshatokea, tufanyeje?
But it's for real, it's true.
It's true.
Yes.
You're right, you're right.
It's true. Mse mwenye ana struggle ana makalio anakaa aje sasa?
Anakaaje?
Ngori, right? Ngori. So yes, so we need carpenters. Okay? We sleep on beds. So that means forever we are going to need carpenters. Hata robots zikikuja bado zinahitaji instructions za kutengeneza. Hii kiti kutengenezwa na robot ni ngori, ijue hii hapa ndo unaweka msumari, alafu unachapa msasa hivi. No, so hizi ni vitu zenye bado tutahitaji. And people are not embracing them. I'm so glad that TVET is now a thing. People are talking more and more about TVET because we need that.
Niko TVET, yeah.
We need people to go out and get their skills. Ukienda kulearn carpentry, you just need to be attached to a workshop for like 6 months. Uko na experience yako, umecreate networks hapo, si unaenda kuopen workshop yako. And there is demand. Niambie workshop yote ya carpentry yenye umepitia yenye haina kiti inatengenezwa ama kitanda inatengenezwa ama kabati inatengenezwa. Moja tu. Hakuna. So that means there is what? There is demand.
There's demand.
So story ya unemployment itasolviwa na kuembrace skills. So watu wakuwe open to embrace skills. You can have your degree. Heck, I have it. Okay? But in the next, I don't know, 20 years or 30 years when I am retiring, am I really going to use it? Okay? And uko na degree lakini umekuwa ukitarmac for the past 5 years. Imekusaidia aje?
Haijakusaidia.
Yeah? Haijakusaidia.
Viatu unamaliza tu kila mara.
Yeah, ni viatu tu unamaliza. Ni viatu tu unamaliza. I think msaada wenye mimi nilipata most kutoka kampo ni exposure. Exposure na networks. Those were important. But most of what actually, like job yenye nilipata immediately after campus, it was not because my employers never looked at my CV. They never looked at my degree certificate. Sikuwa nimemaliza. Or transcript. We just talked and they listened to me and they were like, "Oh, okay, so I think umse ako na zile skills zenye tunahitaji." Me, I never ask for a degree certificate. Juu mi nataka nijue uko na skills. Si nataka ukuwe content creator ama photographer ama videographer. Nionyeshe skills zako. If I am, one of the things we do is a lot of building web applications. Nitaita wasee for interviews and nitawaambia, "Cheki hii computer hapa, nicreatie kitu. Mi sitaki kujua kaa ulifanya IT wapi na sijui nini. Nicreatie kitu. If you can create it, that means you have the skill." And that's where we are going.
Masio mko wangapi kama nyinyi lakini huku Kenya?
So
Ni kama mngekuwa mko kadhaa tungekuwa tuna kazi nyingi sana za hizi.
Kila mtu angekuwa anaishi vizuri.
yeah.
Kila mtu angekuwa anaishi vizuri ukweli.
I think so. So yes, so unemployment itakuwa solved ka watu wataget skills, ka tuta change our mentality, yeah? Kuanza kufikiria, kuacha kufikiria kazi zenye tunahitaji ni za ofisini. Zile vitu ziko pale nje, mse mwenye alinitengenezea, I think it cost about, so far, hazijaisha, but it cost about 15 Gs. Hiyo ni welder. Sawa?
Na amekula 15,000 safi.
In 3 days. In 3 days. Na hiyo ni pesa yake ya labor. Wachana na material. Hiyo ni pesa ya labor in 3 days. Na alikuwa anatoka hapa ameitiwa sijui nyumba gani fulani huko aende kuset ma windows. That's money. The real money is there and that's real employment. Huyo jamaa sahii akianza kuexpand apate watu wengine kama watano wanne hivi wamsaidie, that's employment right there. So we need to go skill based. Tunahitaji kujituma, but we also need to embrace entrepreneurship because Safaricom can only employ too many people. I mean, yeah, I mean, the banks can only how many people? Kila mtu ako na degree maze, kila mtu ako na diploma, kila mtu ako na cert. So we have to take initiative as youth. Okay? You have to take initiative and look for something to do. Whatever your hands can do. Si tuko na mikono. Yeah? Lakini sasa sisi tunasema mikono yetu tunataka tutumie tu kwa keyboard ya kompyuta peke yake na vitu zingine zenye tunafanyanga.
Na tuinue kanisani tukiwa
Anyhow. Lakini hatutaki kutumia na nyundo ama na sijui nini. But that's where employment is. And that's where money is. Na msiseme kwamba niliambia hivi KRA, but that's where untaxed money is. That's where it is.
Right.
Eh?
So question, do you think in our society today, okay, talent is overlooked? Do you think talent is overlooked?
Yes, it is overlooked.
It is, right?
Yes.
People employ people they know and overlook talent.
Yes. Yes.
How do we solve that?
So I would tackle it in two ways. One, people employ people they know because they know them.
connection.
Right?
As simple as that.
As simple as that. Because right now, if I am recruiting, so now I think from March, no, from January to like end of March, I'm trying to build a team for the vision that I have. It's really huge. So I'm trying to build a team. And for most of those people, I didn't go out and post and say I am looking for, on LinkedIn. LinkedIn, maze ukienda kupost huko, you have a job opportunity, unapata 300 applications. Sina time ya kureview 300 applications. I don't have the time. So I am going to ask people that I know whether they know someone that they know well to do the job.
Yes.
To do the job knowledgeably.
Yes.
Okay.
That's networks.
Si ndio?
It is.
So I like currently I'm recruiting for a developer, and I just talked to a lecturer at Pwani University. And I think ana lecture Pwani University na TUM. Kamwambia, "Cheki, hebu nipatie list ya wasee wenye CVs za wasee wenye wanaweza kufiti position." And I received CVs. Okay. I told one of my friends mwenye najua yeye ni developer, "Kuna wasee unajua wenye Wenye wanajua."
Wenye wanajua.
And then I got some CVs. So yes, talent is overlooked, but networks are important. And it's not, I think before I used to think this is, I don't know, nepotism or whatever tism, whatever it is. But now I have learned it's networks. Every project that I got, someone else recommended me. Okay. Every simple consulting thing that I did, someone else recommended me. Sometimes I didn't even have to be interviewed, by the way. Oh, by the way, kuna mahali fulani tuko na wiki moja ya training ya entrepreneurs na mse fulani amesema you are a good trainer, and just send me your email address nikutumie details, alafu next week tuende tukatrain. Because someone else put in a good word about me. So I think networks are incredibly important. Now, the other side is you also have to be careful because talent is important. Okay, talent is incredibly, incredibly important. So me, what I do, I also, after nimepata CVs kutoka kwa watu najua, wenye wanajua watu wanajua, then what I do is I take them through a very rigorous process of understanding and like measuring the needs that I have as a business and then the people. So I would never employ someone who actually does not qualify. So if you do not have the skills, if you do not have the talent to fit into my team, shauri yako, hata kana kujua. Because at the end of the day, you will not come and mess up my company.
Tunataka kazi nzuri hapa.
Yeah.
Competence over anything.
Yeah, for sure. So yes, people overlook talent, but it's also because some of that talent doesn't come out easily. Like mtu kujua talent yako ni kitu fulani. Because you know what mostly we do, we just flaunt the papers that we have. And those papers are not talent. They are not. When was the last time or someone you saw alikuja tu akacheki msee na akamwambia, "Oh, by the way, mi naitwa XYZ na kuanga kapenta mwingine mnoma sana, wacha nianike msee hapa"? Ule jamaa pale, Dean, you know how I got to meet him? He sent a WhatsApp to our official number ya Merime. Akasema mimi ni social media manager, niko fiti content creation, niko sawa videography, editing and all this and all that. And out of nowhere, okay? And then hiyo namba hata sikuangi nayo mimi, inakuanga na our front office ama receptionist. Akaniforwardia, nikacheki hiyo CV, nikacheki, "Ah, by the way, we actually need someone to be able to do this." Okay? So you know what I did? That same day, I called him and told him, "Come to the office. Let's sit down and let's talk." So we sat down. I got to understand what he can do. I pitched my vision to him and then yes, pitched my vision to him. Ni yeye anataka kazi, lakini mi na pitch vision yangu because I believe in ka hauta align na vision yangu,
Hamwezi fanya kazi.
Hatuwezi enda pamoja.
hatutafanya kazi.
Hatuwezi kuwa pamoja.
Okay, hatutafanya kazi.
Yeah.
And that's how I hired him. He went out of his way to look for the opportunity and to say, "This is what I can do." And he could prove that he can do it. Una get? Then you get the job. Lakini sisi, most youth, by the way, and I'm sorry to say this, but wanakaanga tu wakiexpect kuna kitu kutoka heaven yenye itaambia watu wenye wako na businesses kwamba kuna mjamaa fulani mahali yeye ako skilled mbaya sana, mtafute.
Mana.
Sikutafuti hata sauti ikikuja kutoka heaven. For sure. So that's what we are doing. We are lazy. We want it to be served like on a platter like this. Hii ni job mazee. Chukua hii job ufanye.
Hii ni job mazee, chukua hii.
Alafu
Uvugirwe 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 unwasi.
Chukua.
That's what we want. And for those that are really passionate and they are hardworking, you cannot miss them. And most times they have something to do. It may not be what they want to do, because God literally, God rewards hard work. He does.
He does. Yeah.
He does. Si tulicreatiwa kufanya kazi. So akicheki from heaven, ah, huyu jamaa mazee, Huyu jamaa ako na bidii.
Anajituma.
Anaachilia kabaraka fulani hivi, hiyo bidii inakuwa rewarded. Yeah? But you have to put yourself out.
You're right.
If you don't put yourself out and sit back and be like, mazee hakunanga jobs, hakunanga hivi.
Kunanga job.
And by the way, sometimes I think, I don't know whether you guys have been in hizi WhatsApp groups zenye zina advertise jobs. I am in some of them. And in a day, there are probably like 200, 500 jobs being advertised.
I'm in one group.
You are?
In a day kuna inaweza fika kama 7 to 1000 texts hapo.
Yes.
Opportunities ziko tu hapo tu.
Opportunities ziko tu hapo, right? But who lands those opportunities? That's the question. Now, it's not that the opportunities are enough, but ziko. Like kila siku kuna watu wana advertise. Companies are advertising every day. But you have to look for those opportunities. No one will even make an effort ya kuingia kwa hiyo group. Na akiingia kwa hiyo group akipata hapo kuna 200 texts, anazipita tu zote.
Nilipita tu zote.
So anangoja best yake amwambie, "Maze, kuna job fulani imetokea mahali, jobs hizo hapo, apply. Apply." So I think on the other side hakuna opportunities za kutosha, but on the other side lazima pia sisi tujitume kutafuta opportunity na kucreate hizo opportunities. So that's my perspective about youth and unemployment.
Okay, speaking about networking, how do you help wale the, how do I call them? Normal mwananchi wapate network, kwa sababu sisi we are more privileged because we're in town. What about those who are huko Dida and somewhere somewhere huko? How do they get to network?
Tumia Forodho.
Ooh. So
Forodhoyo.
unajua umetaja na ubaya na huko ni karibu na kwetu.
Huko Forodhoyo.
Huko Forodhoyo ni karibu na kwetu.
Unajua place?
Eh.
Ni kweli unavuka hivyo ukienda.
Yes. Lakini unajua speaker wa county assembly ya Kilifi anatoka Forodhoyo.
Ndoka Forodhoyo.
Eh.
At least you have something to brag about.
Eh.
Yeah.
No, me, I'm not bragging.
Why?
Anyhow, I'm not. But I think opportunities ziko town na ziko pia mashambani. Okay? So it depends on how you look at it. So mi huendanga home shags very often, monthly, because my parents live there. And I look around there, kuna opportunities zenye huwezi pata huko, but pia kuna opportunities zenye unaweza pa.
Pata.
A good example is farming. Now let me tell you a story about one of my uncles. Lakini msiseme ni sitamtaja jina ndo asijue. So around 2018 nimepata tu job hivi, kuna ka grant fulani hapo nimeapply, nika set up tank, nikasema mi nataka kufanya farming. Okay, I want to farm. And then my uncle amemaliza tu form 4 na ako tu home. Nikamshow, sasa wewe unakaa tu home kila siku, si utafute kitu ya kufanya? Like, mi sina kitu ya kufanya. Kamwambia, sawa, kuja kuja, shamba ndio hii.
Akakupea kitu ya kufanya.
Okay, so wewe fanya chenye utafanya, lima, panda and whatever. At the end of the month I'll give you X amount of money. So in the villages there's an opportunity to actually farm, but you have to do it innovatively, because sahi kunanyesha. When was the last time kulinyesha?
Kitambo.
Kitambo. If you want to depend on the rain, it will not work. So we have to find innovation to actually do something like farming. And farming is a huge opportunity.
It is.
There's a lot of funding right now that is directed towards agribusiness and agriculture, right? But where do we farm? Here? No. It's in those villages, right? It's in those remote areas. Lakini shida ni tuko na diplomas na degrees. Mi sikai kwa village niko na diploma na degree na West. Lakini huku bado unasumbuanga mamako mwenye ako na chama kutumia do kila siku juu hauna job
Utumie do kila siku.
Na uko na diploma.
Na kuna diploma na degree.
na uko na diploma. Sasa si uende nayo hiyo degree huko nyumbani basi and farm, because there's a lot of opportunity.
Sio kule degree basi.
This, like, I was hearing about the, I think the Agricultural Corporation of Kenya or something. Those guys give a lot of money for loans to do agriculture. I met someone who had 800 birds, kuku 800. Amepewa loan huko mazee, good money. Ameenda anafanya hiyo biz, alafu anapata do, right? But sisi tumesema tunataka white collar jobs, tunataka kukaa kwa ofisi, tunataka kukaa behind the desk, right? So huko pia kuko na opportunities. I'll give one last example. I had the opportunity to go to somewhere in sijui ni Bungoma ama ni wapi. So I mentioned I I have a company where we also give startup funds to businesses. Eh? So there's this guy who is farming, who is doing dairy farming in that place. Somehow we got to connect na tulikuwa tumemfund. And I went there to just check on the business and how it's doing. Eh? And then I started asking him questions. Okay, so, oh, you're a dairy farmer. Do you know other dairy farmers around? And he's like, no, I don't. Are there other dairy farmers around? It's like, yes, there are very many dairy farmers. Is there a cooperative around for dairy farmers? Yes, there is. But why are you not linking up with them? Why are you not learning from them? Biashara yako inasuffer juu you lack skills za kufanya 1, 2, 3, 4 that you can learn from opportunities hapa hapa tu around, but you do not want to be involved. Go out of your way. Tafuta hao wasee. Kuna cooperative hapo inapokea thousands of liters from different farmers. Si uende waulize. Ng'ombe anapaswa kutoa 30 liters. Huyu jamaa ng'ombe wake anatoa 5 6 liters. You're like, si uende uulize huyo msee anafanyanga nini ndo itoe hiyo 30 liters.
Nafanya nini?
So that's networking right in the village. If you go to the village, my village right now, there's a lot that is happening. Kuna projects zimekuja za NGOs and whatever, and guys meet, women meet, and they do 1, 2, 3, 4. Kwanza women. Maze mamangu anakuanga na do kila time. Si mingi, but ako nayo.
Lakini hakosi.
Hakosi. Unajua nikiwa town hivi sometimes busy imekula pesa yote. I'm like, maze sina hata thao. Napigianga mamangu. Mamangu is not learned. Ni msee aliacha class 7 hiyo system ya kitambo. Okay? Lakini akosi tao moja ama tao mbili. Atanitumia, atanisort. Right? Lakini ukiuliza vijana wa kule wanasemanga hiyo ni ya wamama. Hiyo ndo upuzi tuko nayo. Hiyo ni ya wamama, lakini hao wamama na hizo project zao na machama zao, they have money all the time. Wewe tu unang'ang'ania kufanya bodaboda, no offense. Alafu ikifika jioni unakunywa hiyo pesa yote,
Jaba, jaba, jaba.
hakuna, unapiga jaba na sijui nini, and then
Kesho unaanza tena.
Kesho naanza tena.
the next day you start from scratch.
Si unajua uko na bike, kesho utapata ingine.
Imagine, that's the mentality that we have, and we are complaining, oh, hakuna sijui nini. But ask those women, they are really good at networking. They are. My mother knows of an opportunity almost in a radius of I don't know how many kilometers in that place. Because kuna chama fulani yenye anaenda Monday na ingine anaenda Wednesday na ingine sijui anaenda siku gani, na hizo chama zote ziko na projects tofauti tofauti. But then recently tumeanza kufarm, inaitwaje, bees. We keep bees. Courtesy of my mother. Kuna project huko sijui ilifanyika, akasema, by the way, huku bana kuna project fulani unataka kujoin? I was like, niko na mizinga 10 sahi. Okay? Recently I think wali harvest sijui how many liters of honey.
Mizinga ni ya nyuki, mizinga wewe mtu mizinga ni ya nyuki.
Mizinga, ni ya nyuki. Ni ya nyuki. Ni ya nyuki.
Just to be clear.
Just to be clear, ni ya nyuki. As in haingekuwa huko, but yes, so those are networking opportunities. But the youth, they're not interested. Okay. I'm in a chama at home. I contribute 200 every week. Okay. And whenever I'm home and I have an opportunity, I go sit in that chama. That chama has, I don't know, 2 or 3 men. All of them are old. Hakuna kijana age yangu. Right? And that chama, sometimes I am stuck and it could give me a loan of up to 30, 50K. Right? Lakini hautapata kijana hata mmoja hapo kwa hiyo chama. Hakuna. That's networking in that context. Right? So tunasemanga huko hakuna opportunity, hakuna networking, lakini zinakuanga ni vile hatutaki kujituma kuzitafuta. Na pia as young people tunasemanga, zile ni vitu za wazee, za wazee. Lakini wale wazee bado ndo wako na hiyo pesa yenye sisi hatuna.
Tatizo vijana huko nje wanasema tajiri hachezi chama.
I know.
Ndio maana huwezi pata kijana kabisa huko kwa vyama vyama hivi. Tajiri hachezi chama, wewe tajiri unachezaje chama wewe?
Hujakuwa cha tajiri, tulia, cheza chao.
Sasa tajiri bado hujafika. Unasema
Tajiri achezi chama na tukiangalia mfuko wako uko na so moja, bro.
So gani? Hakuna hata hiyo so.
Hakuna hata so.
Sasa hiyo ni utajiri gani? Hiyo sasa ni utajiri gani hiyo?
So iko lakini ya wenyewe.
Ni ya M-Shwari
Anangoja manzi yake amtumie baadaye.
Ni ya M-Shwari, right?
na Tala. Ya Tala na Hustler Fund.
Ay, ay, ay.
Eti sasa hiyo ni
Ya
Nafuliza.
utajiri.
kulipia mkopo.
Hiyo sasa ni utajiri gani?
Ukiuliza network anakwambia ni fuliza 200 tu hapo.
Huko hata hakuna mtu wa network. Huko usimuongelee story ya network.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ako tuna net.
Yeah? Yes, ako tu na hiyo net, by the way, hiyo net ni ile wanakuanga wanakuja hapa around, sijui kama nani anawapatia password, lakini mimi si minding.
Hata worth
Unapatanga tu watu wako hapa. Hiyo ndo net sasa. Hiyo ndo net wako nayo. Lakini pia hiyo net wako nayo hawaitumii vizuri, wako tu kwa movie, wana watch movie na TikTok.
TikTok.
Gojara to download movie, new episode.
Nice.
Yeah.
Youths.
So
So youth, opportunities ziko. Msiseme hakuna opportunities.
yeah, it's true, opportunities ziko mazee. Ni vile hatutaki kuzitafuta.
Be open to opportunities.
Vile hatutaki kuzitafuta na hatutaki kuzicreate wenyewe.
Yes.
Yeah.
Yes.
Hatutaki kuziembrace, ziko lakini ni za wazee. Ni za wazee.
Yeah. Yeah.
Oh.
Wanja, hebu tupatie kitu kabla tuende. We have a few minutes.
So, dear guest, we always have a game we play, a small game.
Yes.
At dear guest.
Oh, okay.
Yes. Just to
Vile umeanza na dear niko worried.
Ni kama nakuomba kazi, no? Dear employer, dear guest.
Umeanza na dear mazee. Yeah.
So you normally have a closing game every time, just to like break down the ice, calm down kidogo from the fans and the networks and the chamas and everything.
For sure.
Okay. So today's game is just a factual game about our country. True or false? True or false?
Ah, okay. All right, let's try.
I want to see.
Si mimi peke yangu nacheza though, si hao wote.
Nyote.
Ah, sawa, nikishindwa si peke yangu.
Sisi sote.
Sawa. Tushinde si wote.
Mko wengi.
Hadi siko peke yangu. Tuko wengi tunashindwa.
Aya. Question number 1.
Yes.
So tuanza guest Harry Jimmy.
Okay.
So Mount Kilimanjaro is located in Kenya. True or false?
That's false. That's false.
Nimekosa yo.
Ati ulitema geography nini mwanangu?
Bro, nilitoka toka form 1 yo.
Eh? True or false?
Haiko katikati ya Kenya na nini?
True or false?
That's false. That is false.
False.
Ah, ndio amesema false, false bwana.
Huyu jamaa anakimbia tu.
Wewe jisimamie mwenyewe bwana, jisimamie mwenyewe.
Stand up for yourself. Hakuna cha wengine wamesema.
Sijui hiyo swali, sijui basi.
Ni false. It is in Tanzania, right?
Yes, it's in
Kilimanjaro iko Bongo huko.
Haiko katikati.
Tanzania. No.
It is in TZ. Lake Victoria is the largest lake in Africa and is located in Kenya.
True.
Bigger part is located in Uganda. So it's false. Though it's the largest in East Africa, not in Africa, I think.
Lex, let me try to remember my geography. I think nilipata MI na geography, by the way. Lakini ni vile
It was such a nice subject.
Alafu kuna
hey, it was largest in Africa.
I loved it.
Located in Kenya.
Kenya.
Located in Kenya. Yes, it is in Kenya, but it borders other countries.
yeah, it borders other two countries.
So true or false?
I think I would go with the partial true.
There's nothing like partial true. It's either true or false.
Yeah, because I think the question has not covered everything. Shida ni swali.
Shida si swali.
Shida ni swali. Kuna uongo, kuna
Swali iko tu sawa. Ni true or
Shida
ukweli.
false?
ni swali. Largest lake in Africa.
You know, we don't have partial truth. It's either false, true.
I'll go with true. I'll go with true.
What did they say?
Okay, answer is false. It's false.
Yeah.
It is not in Kenya.
Na mimi
You are correct. It borders. It is in, okay. It is in Africa. Largest in Africa, wrong.
Yes.
And it borders 3 countries.
kwa hivyo niko na akili mimi.
You do.
Yeah, but that's what we said. I mean, so unaona hiyo swali ilikuwa na shida.
But you were wrong.
Hiyo swali ilikuwa
Shida ni wewe.
Acha kujitetea, shida ni wewe.
Haikukava kila kitu.
hiyo swali ilikuwa na shida.
Acha kujitetea, shida ni wewe Andrew.
Unasema partial truth.
Because it's true.
There's no partial truth. It's either true, it's either false
Sawa.
Shida mnasahau akili hapa.
or true.
Mimi nimesema si largest in Africa, ni largest in East Africa.
Okay.
Alafu iko sana kwa country nyingine, huku Kenya iko kidogo tu. Unanisoma? Tumekuwa na matatizo na Museveni hapa juzi kati hapa kwa sababu ya Lake Victoria.
Kwa sababu ya hiyo Lake Victoria.
Migingo.
Migingo Island.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Na nilitema geography, nilipigwa konde hiyo, siwezi sahau.
Kenya. Ni ile ya simu, ama?
Ile walinchorea earth crust nikadhani ni solar system.
How is a crust compared to a solar system? My brother.
Si vile Vile structure ilichorwa kwa ubao.
Si kuna koo pale.
Ile structure vile ilichorwa kwa ubao inakaa tu solar
Akaona ile sani ndo koo ile.
Core, mesosphere,
system. Sasa ile core mimi
Akacheki yeah.
stratosphere.
Lakini unajua umesema sasa hivi uko na akili, bro.
nikaenda Indian.
Sasa naanza kukushuku.
Kidogo after high school
Eh?
Ndo zilianza kurudi.
akili
Oh, ilikuja after high school. Ah, okay.
High school pale township utakuwa na akili kweli?
Ilikuwa imejificha.
Ilikuwa imejificha kidogo.
Okay, next. Kenya is a landlocked country.
It isn't a landlocked country.
Pretty easy. Don't explain.
It is not.
That's false.
That is very a big false. Sema true tu kaka G.
That's false.
Hey.
I think Ethiopia is.
Kenya.
Acha tuanze na hapa landlocked.
Ngoja nikuexplainie basi.
Fafanua.
Don't explain.
Sema kwanza true ama false.
Ah, true bwana.
Hiyo miwani huwa leo haina charm yake ya akili.
Leo ifanye kazi. Kenya is landlocked.
Huh?
It is not landlocked. It is
It is not landlocked.
It is not.
false. We have the Indian Ocean.
Usata
It is not
Landlocked
kila siku enda
landlocked.
ni wale hawana sea.
beach ndugu yangu.
Yes.
Si kila
Sisi we have the
Oh.
siku, si hata waishi ufuoni.
coastline.
Kaka jisi So kuna country hazina sea.
Ama ni hiyo term landlocked.
Hazina.
Hazina, yeah.
They don't border
For real?
Yeah.
Eritrea,
the sea.
Yaani ukivisit huko au ni beach.
I think, yeah.
Hawana.
Hakuna.
Ai,
Ethiopia being one of them, I think.
Hakuna beach.
siendi huko.
Yes. Hata Sudan, I think, is landlocked.
Yeah.
Sudan wako na Red Sea.
Siwezi enda bwana.
Wako na
Yaani ukivisit yani hauna
Sudan wako na Red Sea?
Part of Sudan iko na Red Sea.
Western Africa. Oh, okay. Okay.
Watu kama Niger ndo hawana, Mali ndo hawana kabisa bahari.
Then next.
Huh? Yeah.
So we're not landlocked.
Anapunga wapi upepo?
We have
Lakini naona una consult Uncle Google hapo.
Mimi
Si akili yangu.
after maybe bring that phone here.
najibu kabla, najibu kwanza ndio.
Bring hand over phone.
Au uliangalia after umejibu?
Peana simu.
Ah, sawa.
Najibu kwanza afu ndio sasa nimpe facts kaka G.
Sawa.
Fact checker wetu.
Akili hana niko nayo mimi leo.
Sawa.
Ndio maana nimekaa inside, unaona?
Wewe ulikuwa unakuwa unakopi sana. Ati mjibu nyinyi kwanza alafu mjibu wa mwisho. Okay, next. Mount Kenya is the tallest mountain in Africa.
In Africa.
Yes.
False.
That's false.
I have no fact.
Yeah.
I don't have any. I have no facts about that.
Mbona mwaga producer?
Then just guess, I guess.
That's false.
Wait.
Nilipata A, bro. Sema false. Sema false tu.
Bro, tumia akili bwana. Tumia akili bwana.
Nitumie. Acha nikuwe different.
Tumia akili bwana. Hapo difference ukose.
Acha niseme true to argue.
It's false. It is not.
Yes.
It's actually false, yes.
Yes.
The tallest is
It's not. I think it's
Africa.
Kilimanjaro.
Kilimanjaro, yeah.
Yes, the tallest is Kilimanjaro.
Kilimanjaro is the tallest.
In Africa.
In Africa, yes.
Na iko Tanzania.
Yes.
Yeah, Africa, we are blessed.
And Kilimanjaro is the second tallest, I think, in the world.
We have a lot.
I think Africa
Just to be there.
After Everest.
tukiamua
Eh?
Ah?
It has, yeah, it's tall. We are in the map.
Oh.
Yes.
Okay.
Africa is in the map.
I think Africa tukiamua ku unite vizuri tunaweza shinda wengi sana.
I mean Africa, oh.
So unasema tuko na president mmoja
Tusiende hata huko. Eh, maze tusiende tu huko.
Tusiende huko. That is a whole topic.
That's a whole topic.
That's a whole topic. Hey.
And we should talk about it next time.
Right? We should.
Yes.
For sure.
And maybe
Because my vision is actually continental for Africa.
okay.
We should talk about it next time.
We should talk about it.
Yes.
We should talk about it.
Noted. Okay, last one. Kenya was the first country to launch a satellite into space.
That's false.
That's false. That is, yani hiyo hata mtoto wangu atasema daddy hiyo ni false.
Come on. That's just false. Hey, that's just false.
Kenya was the first country to launch a satellite into space. I think in
In Africa ama in the world?
in Africa.
Africa, yeah, in Africa.
In Africa. Lakini kama
Unaona sasa shida ya swali sasa.
Swali sasa umekoroga
Sasa ni in
Yani, you people, mbona
swali.
Africa ama
mnani small Kenya? Ati in Kenya ama in the world? Kwani can't we go to the world?
Wewe mbona ni true bwana? Hiyo ni true bwana.
no, kama ni in the world ni
Ona, no offense.
Mimi naenda na true bwana.
false.
Mbona?
Ona.
In the world ni false bwana.
Kama in Africa tunaweza fikiria.
Kuna Waamerika bwana.
Hey.
Ona Andrew.
So you think they're better than
Wewe kuna
No offense
us?
hapana bwana.
kwa sababu gani?
Yes.
Kwa sababu gani?
Yes. We.
No, they are not.
Coming from an African, you think they're better than us?
No. They are not.
No, they are not.
We bwana.
They are not.
Ona Wanja.
It is what it is.
In fact, everything they have is coming from us.
Period.
Okay.
Mimi napata tabu hapo kwa sababu gani?
Kwa hivyo kuna vitu tukifunga huku kwetu
Kenya.
I'm telling you, if no maana tumesema it is a whole other
wanatufuata mbio.
Yeah.
topic.
That's why it's a whole other topic.
It is a whole other topic.
Ati watu wanakufa.
Yes, that's true.
It's a whole other topic.
Okay, that's why
Whatever
That's actually
kuna time Trump alikuwa nikasikia watu wanasema ama tufungie mafuta petrol Africa.
they have, I'm telling you, Africa is a, oh.
Okay.
Sasa ngoja. Sasa kama resources tunazo,
We just have stupid leaders.
Yeah.
Who don't support the work? We do. Enough is enough.
Aitoe venye iko.
But it's true.
I mean, there's no other way to put it, really.
Usifiche. Itoe iko venye iko, bro.
We just have stupid leaders.
Do you know?
Mi sijataja mtu, nimesema stupid leaders.
It's very true. A leader is anyone who is in that
Yes.
How many
position.
For sure.
countries are there in Africa?
54?
I think 54.
54
I don't.
Yes.
something.
Yes.
You are good to go.
So we have stupid leaders.
We do, it's true.
We do. Yes, because we have the potential, but they don't support.
Okay.
So other people come with the support and don't decline. We go.
Yeah, they're just too selfish.
Kitu tunafanya kama Kenya tunatoa vikombe tu za Kenpod na viti.
Wewe, jiulize tu colonization, tu colonization.
Yeah.
What, how did we, as in, instead wao watutumie to better our continent, tuliuzwa to other foreign people to work for them, not for money, for free.
Msifanye Wanja akasirike sasa. Yes.
And then we were killed, we were beaten for free.
For free. Yes. Yes.
Hey.
Ushasoma history, kuna collaborators and sijui hao wengine walikuwa resistant.
Collaborate and resistance.
Resistance.
Hey.
Yes. Our collaborators, they are still the same people we have now.
Yes. Risky.
Yes.
Yes.
They're just dumb.
B
I'm telling you,
They are selfish.
huko.
They just
Yeah.
our continent is suffering in the hands of our leaders, just to be honest, yeah.
think about themselves. Yes. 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 That's why.
Ndio maana sometime back wakaenda kwa basi moja huko kwa mazishi.
Mobali namba.
Oh yeah.
Nani hao?
Yeah. Na wanadharauliwa na hata our mind.
Na wameweka
I mean, as long as wako Europe.
Oh,
kwa basi moja tu huko.
school bus.
As long as wako Europe.
Endeni na school bus.
You know, that's what I'm telling you, they're stupid.
Huku wanatembea na magari makubwa.
Uko school bus.
Huku wamepiga school bus.
Ukaenda tu
Pigeni story kwa pamoja hapo.
Na ni face me, wanaangalia na hivi.
wakati kuna zile basi za 45 zile ingine hapo.
Yeah, look at that. No, but Africa has very good potential.
Ah, Africa is so rich.
Yes. So
Africa is very rich. But now the measures to like work on our riches, ah, poor measures.
Mobali nanga.
poor, yes.
Very poor measures.
Yes. It's going to take radical action.
Ooh, very radical.
Radical. Radical.
Na hiyo radical, people have to get hurt hapo kwa hiyo radical.
Very, very radical. I know. No,
People have to get hurt.
And it will take a lot of
not hard. People have to die.
Yeah, people have to get hurt.
time.
People have to die.
Hata kama ni yetu yetu kutu benefit, we have to die, people will have to cry and everything.
That's the sad part. You know?
Which is so sad, by the way.
Yeah, that's the sad part.
Na hatuko ready for
Have you guys heard about what's happening in Burkina Faso? With Captain
What's going on, my brother?
anaitwa Ibrahim Traore. That guy is transforming that country.
This young president.
Yes.
Oh, yeah. I saw it.
Anafanya nini huko?
That's what we need.
I'm not informed. I'm not informed.
So let's keep it for another time. And then that's just proof that Africa has such
Let's
And Namibia too elected two female presidents.
potential. Let's see. I am looking forward.
President and vice.
I'm looking forward.
and vice president.
Yeah, which is very phenomenal.
I'm looking forward.
But I think it's the first country in Africa to have
And I really hope that that phenomenon will be attached to the transformation that they cause in that country.
and productivity.
Lakini wasikue tu kama hao wengine.
Hey, Kenya.
I hope not.
Woo. Kenya.
I hope not. Anyhow, sawa.
Mobali nanga.
Kuna swali lingine ama
And hamjajibu satellite, hamjajibu satellite.
so hiyo satellite ni in the world ama Africa?
In Africa.
In Africa.
I would say false.
True.
You'd say false. Uh-huh, my brother.
I'll say true.
You'd say true.
I'd say false.
It is true.
It's actually true?
In 2018, yeah.
Thank you.
Ah, okay.
Wow.
We did that space.
Oh, so tulibit SA na tulibit Nigeria. Ah, okay.
We did. At least we are somewhere in the map.
Sawa. Sawa.
Tulipita hata South Africa.
I am happy to hear that.
Imagine we did.
Kenya.
We did.
I am happy to, but we have a very great country.
We do.
Kabisa.
We have a very, very great country.
Yeah.
Nyi mnajua, with all these issues that we have and we are still the way we are. If you go to other countries, the problems that are there.
Ah, it's worse.
Ah, yeah.
It's bad.
We have a very great country.
We should be thankful.
We should thank God for that.
Yes.
The country is great.
However, the leaders should do better.
Yes.
Nchi iko salama.
Not they could do better, they need to go.
We don't want them.
Well, cement their ways, they just need to go.
Mazee ni ngumu. Ni ngumu samaki mwenye amekauka umkunje, bro.
Ni ngumu, right?
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Unamtupa tu ende ushike samaki mwingine kama unataka kumkunja.
Leo kushika samaki mwingine.
Yeah.
Enda uchukue mwingine ukunje.
Yeah.
Hey.
Andrew, let me ask you. Do people judge you by your looks? Like when ni mnati, alafu umeenda mahali labda ufanya
Oh yes, yes they do. Yes, they do. They judge me a lot. Kwanza mimi mkanisa. Sasa tuanzie hapo. Okay.
wewe ni mchache.
Manze, nilikuwa summoned nikaulizwa, unajua kulingana na Biblia mwanamume hapaswi kuwa na nywele ndefu. Okay?
Now, that's a different church. The one that I go to, they actually don't mind it. Or at least they have not said anything about it. But yes, I get judged a lot. And the worst bit also is I'm always casual. Like mimi niko tu hivi kila wakati. So too many times people just look at you and they're like, "Ah, huwa atatushow, ah, huwa hata ni mnati.
Hawezi tu.
Kwanza unavuta bangi, mi hata sijui bangi inakaa aje. Okay, ama unakunywanga." There's a lot of judgment about
Au ungekuwa umeshika sauni ungekuwa ushamalizika, bro.
I probably,
Ungekuwa ushalengwa zako tatu za kifua.
right? Yeah, for sure. For sure. But I think what happens is they judge you and then they talk to you. And if they talk to you, they start regretting that they judged you. Right? They start regretting that they judged you. And I've experienced that a lot. Because a lot of, I think what one associate easy, and it's cultural. And I don't know, is it cultural? Because maze atwakapini wale manasiga sambe. Right?
Hiyo
Pause. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
kutoka kusema kwa kikilia ghafla.
Hold up, hold up, hold up. Okay?
Hey.
Wait. Hmm?
Yes.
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 So,
Au tungeanza hivi tangu mwanzo tu.
Sasa unafanya nikubadilishe perspective. Now I'm like, okay, now let me be casual with you.
Ajua tu akapinera wanasiga.
but yeah, for sure. I mean, yeah, watu kitambo, they were making these things. And unajua, si siku hizi tunawatumianga sijui wax ama nini. Kapindi wale mwanahumira mkoone maze. Right?
Mkone ndono mkakusiga.
Yes. And I don't know what happened in the middle.
Unajua mkone Jimmy?
Na ujua ndugu yangu.
But I think mi sielewi. And then all of a sudden we started to demonize it. Right? We started to demonize it. And everyone is like, as long as wewe uko na rasta, wewe unavuta bangi, bro. Kama uko na rasta unavuta bangi. And I mean, there is a good percentage of watu wako na rasta na wanavuta bangi. Right? So sometimes I take it positively and say, "Don't worry, I will prove myself." Not necessarily because I have to prove myself or like fight and say, "I am better, sivuti bangi." No, just interact with me and your interaction with me will change your mind.
No, let them come. Let them come and see.
Yes. Yes. It will change your mind.
What do they have to show?
So yeah, I've been judged a lot. But once you have a conversation with someone, they change their mind about you. They realize, oh, actually, no, si rasta zake zinafikirianga, ako na akili ndani ya hiyo nywele.
Kuna
Na akili ni nywele, bro, right?
ndio maana unaweka nati.
Zangu ni ndefu na ni nyingi.
So nataka kusema Bien ana sawa.
Mi sijasema kitu. Mimi sijasema anything. But
That flew me over the morning.
Lakini ngoja, mimi nakona
Sasa amesema akili ni nywele na Bien hana.
Oh, sikuwa nimesikia hiyo kitu. Unajua ni za okay.
lakini mlamua hana.
Lakini tuseme mi ni guest kwa hii podcast, si ndio? So in case of any implication about what someone says, si mimi siko part ya hiyo whatever repercussion. In case Bien asikie alafu asu, si mimi mtasema tu mimi nilikuwa guest.
So unajua mtego wa panya. Unashika wenye wako na wenye wahusiki pia
Wanaingianga wengi, eh?
Don't worry, we are safe.
wanashikwa.
This is a safe space.
For sure. For sure.
Yes.
So yeah.
Au tutoe hapa Wanja.
So thank you guys for coming. Thank you for watching. We've had an amazing conversation with our guest. Welcome back again and again, Andrew, to our podcast.
Thank you. Thank you.
Thank you for inviting us to this space. It's very beautiful, as you can see, guys.
For sure. Thank you.
And we'll see you in the next episode. Bye.
All right. Bye bye, everyone.